Allahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mimi yangu yatakuwa mafupi sana kwa ajili mbele yangu kunao mashekhe zetu na wakubwa zetu, mkubwa wangu Said Jafar Sadiq na ami yangu Said Muhdhar Jamalilay, na nimeambiwa nigusie Alhabib Ahmad Mashhur bin Taha Alhaddad Uganda. Alimam Qutb al-Irshad Alhabib Abdallah bin Alawi Alhaddad katika kugawanya auliya na ahlullah kazi zao, kila mmoja adhihiri kwa jambo lake. Kuna mwingine atadhihiri kwa ilmu, kuna mwingine atadhihiri kwa dawa, kuna mwingine atadhihiri kwa khumuli. Kuna mtu kudhihiri kwa khumuli, atadhihiri namna gani? Soma. Kila mmoja anadhihiri kwa namna yake, na kila mtu atakayedhihiri kwa jambo sio kwa lingine hana la lingine lipo, lakini lile ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjaalia akadhihiri nayo. Katika tabia yake Al-Habib Abdullah bin Alawi al-Haddad, babu yake huyu, asema wa minhum rijalun dhahiruna bi amrihi liirshadi hadha al-khalqi nahja at-tariqati lahum himmatun fi da'wati al-khalqi jumlatan ila Allahi bilutfin wa rahmatin fahum hujjatun lilmu'minina birabbihim wa fihim limurtadi alhuda khairu qudwati, mpaka mwisho wa kasida zake. Kuna watu ambao kama Mwenyezi Mungu amewadhihirisha kwa dawa, na katika mmoja amedhihirishwa kwa dawa ni Al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad. Na dawa kama hii haikudhihiri Hadhramuti na Hijazi peke yake, bali ilifika mpaka huku kwetu Afrika Mashariki na ikafika kwenye nchi ambayo kwamba yajulikana Uganda. Al-Habib Ahmad Mashhur hana alaka yoyote na Uganda, lakini ni sunna ya mababu zake kula kuhama tangu babu yao mkubwa Sayyidina Muhammad, ambaye kwamba yeye alihama kutoka Makka akaenda Madina, akazikwa Madina. Al-Imam Ali alizikwa Najaf. Al-Imam Hussein mwili wake uko Karbala, kichwa chake kiko Misri. Hijra kama hii, Ali Zain al-Abidin alizikwa Madina, Muhammad al-Baqir Madina, Jafar as-Sadiq Madina, Ali al-Uraidi alitoka nje ya Madina akazikwa Uraidi. Muhammad ibn Naqib huyu alizikwa Basra, Iraq. Isa Rumi alizikwa Iraq, tayari wanaanza kutoka. Al-Muhajir ila Allah akazikwa Al-Husaisa iliyoko Hadhramut. Mtoto wake Ubaidillah akazikwa Suman, watembea ni kazi yao Kugura. Alwi al-Mubtakar akazikwa Suman. Muhammad Jamaluddin akazikwa Baitul Jubair. Alwi akazikwa Baitu Jubair. Ikenda silsila ya kuwagura mpaka wakaja Hadhramut na wakawa ni watu wa Tarim. Na japokuwa kuna wengine walitoka kama Muhammad Sahib Mirbat, Ali Khali Kasam alizikwa Tarim, Muhammad Sahib Mirbat alizikwa Mirbat, yajulikana. Kisha ikaja watoto wake Alwi na Ali wakazika Tarim, Faqihul Muqaddam, ikawa kuhama ni sunna kwao. Al-Habib Ahmad akahama kutoka alipozaliwa Gaidun na kutembea, na alianza kutembea tangu ni mtoto mdogo na ami yake Al-Habib Ali bin Tahir, wakaenda Indonesia na Al-Habib Ahmad ya miaka 16 na akapata faida nyingi Indonesia. Kisha akakulia Afrika Mashariki, akaja Afrika Mashariki, na katika mji aliokusudia ilikuwa ni wapi? Kampala. Akakaa sana Kampala mwaka 375. Akakaa pale kwa muda takriban miaka 8 yeye yuko Kampala, yuwafanya kazi. Azungumza nao vipi? Awasiliana nao vipi? Awasiliana nao bilughati lqulub. Kuna lugha inaitwa lughatul qulub. Lughatul qulub taathiri yake ni kubwa kuliko lughatul lisan. Leo Al-Habib Ahmad amekusanya makabila wote kwa lugha gani? Lughatul qulub. Ukikaa na yeye tu wavutika na yeye. Al-Habib Ahmad akafanya kazi kubwa alipokuwa Uganda, sawa katika mji mkuu Kampala, na akawa na markazi yake na msikiti wake ambao kwamba alikuwa akiswalisha na akitoa durusu, msikiti wa Nakasero. Na mpaka sasa msikiti kama huu uko, japokuwa umechukuliwa, lakini akafanya kazi kubwa, akawa na usaidizi kutoka kwenye mashehe wa kutoka Uganda, akiweko Sheikh Shuaib Simakula, Sheikh Muhammad Uganda, Sheikh Ali, mpaka kina Haji Hamisi, mpaka wafalme wa Uganda walikuwa wakishirikiana na Al-Habib Ahmad, akiweko Al-Amir Badr bin Nuh, alikuwa akimpa nguvu sana Sharafu Haddad. Bali baada ya kurudi tena akapata uungwaji mkono mkubwa na Idi Amin. Rais alikuwa rais wa Uganda, alikuwa yuko karibu na yeye sana Idi Amin, mpaka alipohamia Jidda alikuwa akihudhuria katika majalis Al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad, akashirikiana na mabwana Ahlul Bait waliokuwa Uganda wakati huo, akiwemo Al-Habib Abdul Qadir Al-Jufri bin Ahmad Al-Jufri, akiwemo Al-Habib Ali bin Muhsin Al-Aidarus Abu Alama, akiwemo babu yetu Al-Habib Said bin Abdallah Al-Bidh. Na Al-Habib Said walishirikiana naye sana kwa upande wa Gharbi Nil, kutoka Arua, Wa, Iringa, Aringa, mpaka wakaingia Juba Sudan, mpaka wakaingia Zaire katika kufanya dawa kubwa. Al-Habib aliacha athari kubwa Uganda, mpaka leo ukienda Uganda utaona athari yake. Ameasisi misikiti ikiwemo Masjid Riyadh ulioko wapo, ikiwemo Madrasa Hayati Islam iliyokuweko Arua, Riyadh, na madrasa hizi zote ziko Arua. Akajenga misikiti sehemu za Aringa na akafungua yeye mwenyewe, ukiweko Masjid Taqwa na Madrasa Nur. Akafanya kazi kubwa sehemu kama zile, na leo ukienda kutembea sehemu kama zile utaona athari Al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad. Yalompeleka ni yapi? Yalompeleka ni dawa na ikhlasi na sidqi. Mwenyezi Mungu atupe baraka yake. Na katika aliyoyafanya Uganda alioa, na ndo kawaida ya Ahlul Bait. Akaenda Uganda naye akaoa, na bahati nzuri akapata na kijana kwa kwamba mpaka sasa yuko binti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nafahati zao, atupe barakati zao. Ya Uganda ni mengi sana kumwelezea Habib Ahmad, lakini ajabu tosheka ilikuwa ni mtu amekwenda amezungumza Kiarabu, ameathiri watu wa Uganda wote, na alikuwa Mungu wake mkubwa kutumikia Uganda. Alikuwa hata yeye akienda katika Rabita Al-Alami Islami kwa ajili kuitumikia Uganda. Ameasiliana mpaka na wafalme wa Saudia kwa ajili ya kuitumikia Uganda, ikawa iwaletewa makontena. Hakuomba kwa nafsi yake, aliomba kwa ajili ya watu. Kuna wakati mtu tamani awe na pesa, sawa? Nani hatamani kuwa na pesa? Kuna mtu kufika wakati atamani niwe na pesa, na Habib Ahmad alifika wakati akatamani kuwa na pesa. Na wakati huo na wakati gani anataka kuitumikia Uganda, ndo akaandika kasida yake Alini.